Wewe Kibebedi. Wewe, Kibebedi. Wewe. Wewe. Nini?
Asma.
Asma amefanyaje wakati ulishaniambia umeachana naye?
Amekuja na mumewe. Wamenifanya vibaya.
Eh? Wamekufanya vibaya? Kuna nini? Ah, kaka kuna tatizo. Wacha kwanza tumpeleke hospitali. Mimi naenda kuchukua usafiri.
Vipi? Umeshindaje?
Salama, mbona umekuja mikono mitupu ikiwa uliniahidi utakuja na mboga?
Ulipokwenda hapaeleweki. Ndio maana nimekuja hapa nipumzike mara moja. Ila nitakupatia pesa ukatafuta mwenyewe hiyo mboga.
Sawa. Hivi yule rafiki yako Kida ana mahusiano na Kino? Maana alikuja jana kumuulizia.
Sijajua. Ila yule ni wa kiume. Inawezekana kuna kitu kinaendelea.
Sawa, ila jaribu kumsihi rafiki yako. Kino ana mambo mengi. Hapa alikuwa anabadilisha wanaume kila kukicha, ndio sababu ya mwenye nyumba kumfukuza.
Du. Aha. Talifanya kazi hilo.
Fea vipi? Mbona una haraka kiasi hicho?
Kuna rafiki yangu hapana tatizo. Hivyo naenda kumwangalia.
Ah, sawa sawa. Baadaye basi.
Haya mzee, ila nikiwahi kurudi nitapitia kwako.
Sawa, utanikuta mimi leo sitoki.
Sasa hizi.
Salama.
Wenye chumba nimewakuta.
Sisi wenyewe hapa tunawasubiri hao, ila kama wamekutuma uje kutuangalia sisi kama tupo au tumeondoka, waambie bado tupo sana na tuondoke hapa mpaka warudi.
Sasa inahusiana vipi?
Inahusiana vipi? Sasa huyo Kibebedi huyo, sijui jirani yako, jamaa yako, ndugu yako kamtia mimba mdogo wangu, na hii haishi mpaka iishi. Upo?
Mimba tena? Dunia na majanga naongeza majanga mengine. Vipi? Aha, mnarudi au? Basi sawa. Maana nilikuja geto hapa sijawakuta. Aha, nitarudi baadaye basi. Sawa sawa.
Nitafanya umalaya mpaka lini? Kibebedi kaniacha. Kida ndo huyo anitaki tena. Au nirudi kwa Fea? Lakini bado wote wale ni marafiki. Nitafute tu biashara maana nifanye. Wanaume wapo tu.
Jamani, sina muda wa kupoteza. Maana tushawasubiri vya kutosha na sina hata haja ya salamu yenu. Huyu ni mjamzito na hii mimba ni ya Kibebedi. Kwa hiyo nimemleta ili wewe uilee, na babake mzazi huyu anajua kila kitu. Sina mengi. Shoga yangu ndo kwako hapa.
Ndugu wangu Kibe, linatoka hili linakuja jingine. Hebu njoo tuzungumze. Kwa hili lililokuja ni jipya. Wewe una maamuzi gani?
Kiukweli hata mimi sijui nafanya nini. Maana uwezo wa kuishi na mwanamke mimi sina, na hali yangu ni ngumu, na sijajipanga kwenye hili. Naomba usichoke kunisaidia kaka.
Tutakachokifanya ni dhambi, lakini hamna namna, inabidi ile mimba uitoe.
Sawa kaka, nimekuelewa. Wewe vipi? Unaelekea wapi?
Mimi nimeamua niondoke tu hapa nikuache. Kuendelea kuishi tu na mwanamke. Chochote kitakachojiri utanijulisha. Ninachoona bora nikakae kwa fair mpaka pale nitakapokaa sawa. Basi nitapanga chumba changu. Nikutakie maisha mema ndugu yangu.
We Kida. Kida. Ungesubiri basi na mimi nizungumze. Ah.
Mimi nilichokiona ni kumwacha Chola kule kule ili wakae wenyewe wajadiliane wapate maamuzi. Watakapokuja huku waje na jibu lililonyooka.
Hayo ndio maamuzi mazuri mwanangu, kwa sababu tukikalia kimya swala hili tunaonekana wote wazembe na tunafurahia ujinga wake.
Kweli baba anachokisema. Na mimi hapa nikitoka hapa naenda kuchukua nguo zake nampelekea kule kule ili waone ile jambo na sisi tuna umakini nalo.
Sawa, sio maamuzi mabaya mwanangu.
Kida, unasafiri nini mwanangu?
Ah, wewe acha tu ya. Mimi naona mambo yanazidi kuwa magumu. Mimi dada sikaja rafiki yangu amleta mdogo wake. Afu inasemekana kuwa ni mjamzito. Mimi nimeona ina haja kuendelea kubaki pale. Nimeamua niondoke zangu.
Hilo nalijua. Maana siku nilivyokuja hapa niliwakuta, ila sikujua wana dhumuni la kumwacha.
Ndio hivyo mwanangu, amemwacha pale. Ila mimi ninachoomba mshikaji wangu ni kitu kimoja. Naomba nikae hapa nyumbani kwako mpaka mambo yangu yatakapokuwa sawa. Mambo yangu yakiwa sawa, basi mimi nitaondoka kaka.
Kusubiri mwanangu usiwaze, kwa sababu niko peke yangu tu, haina noma.
Da. Asante ndugu yangu.
Jitahidi unywe hiyo dawa yote bila kusikilizia. Hakikisha inaisha.
Tumbo.
Chola. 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 Tulia sasa.
Tumbo inaniuma. Nasikia maumivu makali. Mama.
Kaka. Mbona hali yake imebadilika baada ya kumpa ile dawa? Aya sasa. Subiri sasa. Sikia mpenzi wangu. Nakuja sasa hivi sawa?
Sawa, usichelewe.
Subiri kidogo.
Kwani imekuwaje? Na ulimpa vijiko vingapi?
Mimi nilimpa vijiko vitatu baada ya kuona ile mimba haitoki.
Ile dawa ni kali sana. Inatakiwa ufuate maelekezo uliyopewa. Ni nusu kijiko tu. Hebu twende kwanza tukamuone.
We, nini shida mdogo wangu?
Nimekunywa dawa kutoa mimba dada.
Kwa nini sasa umeamua kuchukua maamuzi magumu? Eh? Kwa nini mmeamua hivyo? Huoni kama utaisababishia matatizo?
Dada nisaidie, naumia.
Sasa nakusaidiaje lakini mbona mambo mengine unayofanya Chola ni ajabu? Ah. Mungu wangu. Pole pole sasa, pole. Pole.
Mimi naona bora alivyomkabidhi yule mwanamke. Akili yake itamkaa sawa. Muda mwingi atatumia kupambana. Na ile geto itakuwa geto la heshima kinyama.
Kwa jinsi ninavyomjua mwanangu yule na akili zake, sijui. Ngoja tuone, inawezekana kabadilika.
Kweli, ila haitakiwi mtu tumkatie tamaa.
Kwa Kibebedi. Ha?
Afande, usika wenyewe huyo hapa alitaka kusababisha matatizo ya binti yangu.
Ti sheria tuondoke.
Mzee, sitazungumza kaisha.
Mwache akajifunze kwa vitendo.